Shoga, sina nakwambia hivi, yaani jamani, mimi maisha yangu yamekuwa magumu. Mume ameninyang'anya mtaji wote. Sasa hivi sina mtaji wala sina chochote cha kufanya nyumbani kwangu.
Ha. Atakuwa anaupeleka wapi? Ehe, afu sijakwambia. Mume wako siku hizi mbona ananifuatilia? Anataka nini kwangu? Mume wangu mimi. Ndio, siku ile mara mwisho nilikuja pale kwako. Wakati natoka alinifuata nyuma akaniomba namba.
Mume wangu
Ndio, ananitongoza.
Peter anayemfahamu haiwezekani, labda kama ni ndugu yake Peter, ila sio Peter anayemfahamu mume wangu.
Uamini mama.
Hawe, labda kama unataka kushare na mimi hapo nitasikia, labda unataka kushare na mimi.
Ngoja nipigie, nyamaza, tulia nipigie. Halo. Mambo. Mimi niko poa, sijui wewe. Samahani, naomba mchana leo uje nyumbani kwangu. Asante, nitashukuru sana. Karibu.
Sio yeye. Kwanza hata sauti niliyoisikia sio ya Peter. Sio yeye.
Subiri mama, utaona.
Jamani, sio mume wangu. Sio yeye na hawezi, hawezi.
Simsingizii.
Na anavyokufahamu wewe kama rafiki hawezi.
Karibu.
Ah, asante sana. Ah, asante sana.
Karibu sana. Ehe, vipi?
Ah, freshi.
Karibu.
Ah, yani baby, nilipopokea simu yako tu moyo wangu ukaweseka, nikasema mashallah. Yani ni kama yani ni kama vile sijui napata nini hata nisemeje.
Ah.
Na mimi leo umeniandalia zawadi nzuri, ndio maana ukanipigia simu nzuri.
Eti,
Afu yani kale kama mwanamke yani kasikupe wasiwasi kabisa yani. Yani usiwe na wasiwasi yani kale mimi nililazimishwa tu kukaoa. Yani sikapendi. Yani karibu kwanza hata kafupi sasa. Keusi. Ukipiga busu kama unachota maji kisimani. Yani kapo kapo tu yani hata akajui mahaba unaingia ndani upokelewi unaona? Lakini wewe mtoto mzuri umeingia ndani umepokea kwa bashasha kutosha.
Hapo hapo umepokelewa, umefanya nini? Sijai kukupokea, sijai kukupokea.
Nilikwambia mwanaume mwenyewe ndio yuko hivi.
Wewe mwanaume